Mwanamichezo, tukiwa tupo hapa kwenye jiji la miamba na samaki kwa maana ya Rock City Mwanza, tukiwa tunakuhabarisha kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Pamba Jiji dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Sasa nina surprise yako hapa, miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zinasikiliza sana. Hasa mimi mwenyewe siku ya kwanza kusikiliza nilijiuliza huu wimbo kaimba nani, nikamtafuta, akaniambia bwana, mimi niko Mwanza. Nikasema siku nikifika Mwanza nitakutafuta na tuzungumze. Hebu tupe kidogo, tupe kidogo, nakushikia.
Alani Okello Yanga Yanga, alafu na Pacome mbele yupo Dube Yanga, golini Djigui Diarra, oya kapteni Mwamnyeto Dickson Job Kamanda Baka, jeshi yao Izila Mwenda, oya Kibwana Bala Conte Maxi Nzengeli, Dimbala kati Jenerali Duke Abuya, oya usipime kwa Mudathiri, usipime kwa Damalo, mwanengo ni moto wa kuotea mbali. Jamani, Yanga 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 tamu utamu.
Ah, bana una balaa.
E
Anaitwa Joe Music.
bana, mimi naitwa Joe Music TZ, lakini majina yangu halisi naitwa Johnson Segele. Ni msanii ambaye nilihusika kwenye huo wimbo kuanzia kutengeneza mpaka kuimba. Nimeimba mwenyewe na kutengeneza mimi mwenyewe.
Mimi nikupe maua yako. Siku ya kwanza nausikia, kwanza nilijiuliza huyu ni Mtanzania kweli au anatoka maeneo fulani hivi ya nchi jirani na Tanzania, lakini nimefuatilia nikajua ni mtu kutokea hapa Mwanza. Mimi nataka unipe process za kutengeneza ule wimbo, ulikaa nao muda gani mpaka hatua ya kwenda kuurelease sasa watu kuanza kuusikiliza?
E bana, mimi by professional ni website na app development. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua sana kucheza na programu za miziki hizi. Kwa hiyo kuna program moja ambayo unaimba alafu unaweza ukaedit mwenyewe, ni simple ambayo nilikuwa naitumia, lakini unaingiza melody alafu zile melody unaweza ukazibana kwenye sauti unayotaka. Sasa ile melody niliyotoa wengi wakawa wanaifananisha kama melody ya nchi ya Wakongo, namna Wakongo wanavyoimba. Kwa hiyo ikaja ni kitu kikubwa ambacho wanayanga wengi walikipenda, na nashukuru uongozi wa Yanga wanakuwa wanatumia wimbo wangu, ni jambo kubwa sana kwangu.
Ilikuwaje mpaka kufika kwenye page za klabu ya Yanga kuendelea kutumika kama vile Ally Kamwe akiposti anautumia? Nataka kujua pia hiyo process.
E bana, mimi nilitengeneza huo wimbo, nilitoa verse moja alafu nikaitupia TikTok pamoja na Instagram, lakini watu walivyoupokea walianza kushare kwenye magrupu mengi na kuanza kufanyia challenge. Akauona Blaza Alwatani Abdulaziz, alivyouona wakaanza kuitumia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly kule ugenini. Nakumbuka ndo kipindi ambacho tumemtambulisha Allan Okello. Kwa hiyo ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kilipelekea ule wimbo kupendwa na wanayanga, na ukizingatia quality na ubora wa ule wimbo watu wengi wakaupenda na wakaupokea.
Na nataka kujua pia mbali tu na huo Yanga Tamu kuna ule mwingine wa Depu, hebu nipe kidogo.
Oh, Depu teka la goli, oh Depu kiboko yao, oya wananchi mwanaume Depu, oya wananchi mmemuona Depu. Vitu kama hivyo, lakini pia kuna nyimbo kama Imagine, kuna nyimbo kama Simba Mtatueleza, ni nyimbo ambazo nilizitengeneza, ila hizo zilifuata baada ya Yanga Tamu ambayo ndio ilikuwa hit song na kunitambulisha mimi.
Matamanio yako ni yapi sasa mara baada ya kuachia hizi ngoma ambazo tunaendelea kuzisikia kwenye peji za Yanga, lakini pia hata watu mbalimbali wakiendelea kuzitumia?
Matamanio ni makubwa, natamani kujulikana kwa ukubwa wake, hasa kuwa msanii kwa ajili ya kuimba nyimbo za Yanga pekee, maana mimi pia ni shabiki wa Yanga lialia. Nikawa natengeneza nyimbo ambazo zinatumiwa na klabu kama huo wa Yanga Tamu na nyimbo nyingine kama ya Depu wakawa wanazitumia. Kwa hiyo ningependa sana kumuomba Engineer Hersi Said kama ananisikia aweze kunifanya niwe official artist wa Young Africans Sports Club, kwa sababu ni klabu ya maisha yangu.
Ushawahi kupata nafasi ya kuzungumza na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga?
Hapana, mtu pekee ambaye niliwasiliana naye ni Abdulaziz Alwatan Abdulaziz, lakini Ally Kamwe sijawahi kupata nafasi ya kuzungumza naye. Jitihada za kumtafuta nishai kumtumia DM lakini hajafanikiwa labda kuiona, ila naamini ipo siku Tutaweza kufanya kitu kikubwa na inshallah Mungu akisaidia tukichukua taji hili la ubingwa naweza nikawa mmoja kati ya washereheshaji watakaosherehesha katika siku ile ya ubingwa au kilele cha wiki ya mwananchi.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana.
Leo hii hapa ni Pamba na Yanga. Ehe, tuambie.
Mchezo wa leo ni mchezo mgumu ukizingatia Pamba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni mgumu sana, lakini ukiimarisha na ubora wa Yanga ambao sasa hivi wameanza kurudi na wachezaji wake ambao walikuwa majeruhi wameanza kurejea, kwa hiyo tunategemea ushindi wa mabao 2-0.
Asante sana Joe Music, tutakutana baadaye.
Asante sana Latifa.
Meneja yako. Hebu tumalize na Yanga tamu.
Jamani, Yanga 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 tamu tamu, Yanga Yanga tamu. Oh jamani, Yanga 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 tamu tamu Yanga. Asante sana Latifa.